Naam ya ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ghafiri dhanbi wa qabili taubi shadidi liqab, wassalatu wassalam ala man istaghfara rabbahu wa anab ila yaumil ma'ab, amma ba'd. Hatukuke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anakayesamehe dhambi za yule ambaye atakayekosea, Allah ambaye anapokea toba ya yule ambaye atakayetubia, na Allah pia ni mkali wa kuadhibu kwa yule ambaye atakayekengeuka. Twazitaka sala na salamu ziminikia alipolazwa kiumbe bora Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote ambao watakayemfuata kwa wema hadi kusimama kwa kiyama. Pia tumuomba Allah atujalie miongoni mwa waja wazuri kama Allahumma amin. Kwa hiyo acha nitoe shukurani kwa Bwana Faisal Nasir Faisal kwa kutuandalia muhadhara mkubwa kama huyu. Na muhadhara mkubwa ambao katuandalia ni akona kwamba umejemo vijana, alhamdulillah, inakuwa ni jambo lizuri. Kumbe mimi ni msemaji wa umoja wa mashirika, na mashirika yote nadhani tuko 15, alhamdulillah. Kwa haya ambayo tumesikia kwa wasomi wetu, tunaweza tukayafanyia kazi, na ifo kazi tuanze kutumika, tuache kulala. Miaka inakwenda hairudi chini, inabidi watu watumike, wafanye kazi. Kwa hiyo mimi usia wangu wa siku ya leo kwa Sheikh Nasser na wengine ni kana kwamba tu gisi tuko mashirika kama ni 15, tunaweza tukasaidizana. Tunasema kila shirika limoja lilete milioni 3 tumpe mtu, maana tupe shirika moja. Inawezekana watu wakafanya mradi. Inabidi watu waamke, kwa sababu yadullahi mal jamaa, msaada wa Allah pamoja na watu kwa kitu kimoja, na tukitofautiana tutajuta. Ndio maana alhamdulillah mimi nakuwa nasoma kwa mwalimu wangu, ndio maana napenda kusema maneno wanasema Waarabu ya kwamba nisfu jamalul insanu lisanuhu, wanasema nusu ya uzuri wa binadamu ni ulimi wake. Utakapotaka kuzungumza, fa ahsinu hadithakum, jitizame maneno yako ambayo utakayoongea mbele za watu ili watu wape faida. Nadhani sasa ameingia hapa Sheikh Abdi, lisanuhu ndo uzuri wake, anaongea maneno yako nyeti, kwa sababu hawa ndo wazee tunasoma kwao, tunachukua nyiradi kwao, tunawafuata kwao, tunawauliza sisi tuko nyuma yao. Wenyewe kufaulu kwenye dunia hii ni mambo matatu. Jambo la kwanza, walijilea kiruhia, walijilea kiumungu kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, wakajilea kiaklia, wakafika wajilea kina kiakili. Jambo la tatu, wakajilea kijismia, kimwili. Bimaana wanza wakajilea kiumungu, alafu kiakili, alafu kimwili. Ndio pale ataiona sheria ya Allah, hato ikanyaga, ataifata kwa sababu amejilea kiumungu. Akasema Imamu Shafi rahimahullah, man ittaqillaha waqahu wa man yatawakkal alayhi kafahu, atakayemcha Allah, atakayemtegemea Allah, atakayemwogopa Allah, bimaana Allah atakulinda na misukosuko ya dunia. Na utakapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza kwenye maisha yako. Wewe fanya asbabu, aje utakuwa maskini na we Allah maana yake uko na Allah. Jambo la pili, uko na akili, aje utakuwa maskini. Kumbe inabidi Muislamu amka, acha kulala. Wanasema Waarabu kwenye maneno yao ya kwamba ashababu yadhhabu, ujana unaondoka, ujana hauna muda, unaondoka. Wal hayatu la tadumu, na uhai haudumu, unaondoka. Wanasema Waarabu hivyo. Wal ghina la yastaqir, na utajiri hauendeleagi, una mwisho wake utajiri. Wakasema wasihatu la tastamir, na afya njema, usijivunie afya njema, haiendeleaje afya njema. Leo atizame, kuna wazee wako ndani walishindwa kuprofite wakati wangali na nguvu. Kuna miaka utafikia wewe unakosa nguvu za kufanya kazi, utajuta. Kumbe andaa wakati, andika historia, ungali na nguvu za kufanya kazi. Akasema ya kwamba fala yakhtar, usijinyanyui ukajivuna ukajitukuza.
Juu ya ujana wako, swiha yako, ukajitukuza kwa watu. Wanasema Warabu, fala yaghtar abdun bisihatihi, mwanadamu asijinyanyui na kujitukuza kwa afya yake, au ghinau, au utajiri wako, ukatuma unawadharau wenzako, ukamkosea Allah juu ya utajiri wako, au shababihi, au ujana wako ukakupeleka wewe ovyo, utaujutia huyu ujana. Kumbe kama ni ujana Allah akakufanya kuwa kijana handsome, kijana mzuri, huyo ujana wako utumie kwenye mambo ya kumfurahisha Allah. Na Uislamu unapenda kijana, unapenda ibada ya kijana. Amka, chambo cha Wakongomani, amka uchangamke, ufanye kazi, upate pesa. Mimi mwalimu wangu kila siku ananiambia, ndio alinifunza kuisha mimi balafu. Mimi ushaka balafu. Balafu mimi nauzia balafu. Na juisi nauzisha juisi. Na ninafanya kazi ya kulisha viatu vingine, manguo, makanzu, nafanya hiyo kazi. Kwa sababu ukitegemea msikiti sana, unakufa mapema. Malengo umesoma tu juu ya msikitini, unakufa mapema. Lakini utakapokuwa na kazi yako, wallahi utaheshimika. Wakisema sadaka na unatoa sadaka. Lakini kila chochote ni msikitini. Ukivaa kanzu ile ya msikiti, ukivaa sandala mpya ile ya msikiti. Lakini unajua imamu iko na kazi, anakujaga ni kusalisha na kutoka na kwenda, unaheshimika. Wanasema Warabu, man taallama lughata qaumi amana sharruhum, yoyote ambaye atakayejifunza lugha ya nchi fulani ameepukana na sharia yao. Utakapokwenda Ufaransa ukajua Kifaransa, umeepukana na shari. Utapokwenda Uarabuni unajua Kiarabu, umeepukana na sharia yao. Uko Uingereza hautokula pilipili, hautoashiria tumbo linakuuma ujue kusema, utafanya nini? Uko kuwanja wa ndege utajaza aje makaratasi? Watakujazia. Kumbe utakapokuwa umeelimika, umechota, umeshiba, haukuwa shubeba chamo cha watu za masamaki. Shubeba maana yake ni sutwa. Ndio bana shubeba. Ndio anasema usijivunie ujana wako wa kuwatihi na nguvu zako zikakudanganya. Nguvu kuna saa zinafika basi maana yake zinakuisha. Leo kuna mzee wetu wa Cibitoke alikuwa shoferi miaka takriban 30 wa hizi gari kubwa kubwa. Lakini leo ukienda kumuona yuko ndani atokagi, unaweza ukalia. Ufa hajafa lakini yuko ndani atembeagi. Sasa nawe profite kama gisa alivyosema Allah ndani ya surati Al-Hijr, ila wakati maalum. Manake acha historia, andikisha wakati, profite wakati, uchungi kwa sababu uhai. Manake huyu wakati ndio uhai wako. Akasema shehe, au faraghihi, au muda wako wa faragha. Usikudanganye, sasa ningali kijana, nitapataga. Unaenda kukaa kuma kundi ya wazee mkahawa, unashindwa kufanya kazi. Kasome kama ungali na akili za kusoma, kasome. So ukae tu unakaa makundi ya makahawa, makundi ya vurugu vurugu. Jipange, uwe na malengo, uwe na objective, uwe na kitu kwa Waarabu wanasema ad-dhamair, mazingatio yako, malengo yako yao mazuri kwake Allah, utafanikisha. Alafu jambo la pili, Waislamu tuwe na haya. Hatuna haya siku hizi. Haya hatuna, watoto wa Kiislamu hatuna haya leo. Leo utamkuta mtoto wa Kiislamu maneno, mavazi, tabia yake na Uislamu wake ni mashariki na magharibi. Leo utamkuta mtoto wa Kiislamu kajiposti picha ya maajabu katia kwenye stati. Haya hatuna. Tutakapokuwa na haya tutaishi vizuri. Mtu kuchuza vitumbua na vitu vya maajabu, kuchoma miili watu na ajabu, lakini kuna wengine hatuoni haya. Jambo la nne akasema as-sidq. Hatuko wa kweli kwenye maisha, tunadanganyanaga, tunadokoanaga dokoanaga. Mtu anakushika na kuthamini, anakuambia mtaji wangu huyu, njoo nikuoneshe hiki kitu. Unamkata hapa nyuma, unamkata korosi hapa nyuma, unamchana chana, unamdokoa. Waswahili wakasema kikulacho kiko wapi? Kiko wapi? Unajua mtu umemthamini, umemtia uwela wako, umempa hapa, ukamfunza hapa, kazi anafanya vitu vya maajabu ajabu. Alafu jambo la mwisho nitasimamia eko ni al-amana, ndio tumepoteza. Sheria za Mungu tunazikanyaga usiku na mchana. Ukitaka kufanikia kwenye mambo yako ya dunia, fata sheria za Mungu, kwa sababu sheria ndio ilianza kabla ya kila kitu. Sheria ndio inifuata. Kumbe sasa kwenye usia wangu wa siku ya leo nimesema tuzilee nafsi zetu kiumungu, alafu tuzilee kiakili, alafu kimwili. Leo tunapendeza alhamdulillah, tunakula vizuri. Muislamu anaemea nyama, anaemea na samaki. Yaani Muislamu anapenda tu kula, kuvaa vizuri, ana ndio maisha. Wekeza, kuwa na objective, kuwa na lengo. Kesho Nitazaa, nitaoa, nitafanya nini? Malengo yako wapi? Ndo anasema Nasihul Amin Al-Mustafa Muhammad sallam, anasema kwenye maneno yake hivi, ightanimu khamsan qabla khamsin, pupia kupata faida kwa mambo matano kabla matano yengine hajakukuta, utajuta. Bimana pupia kupata faida katika mambo matano kabla matano hayajakukuta. Jambo la kwanza akasema Nasihul Amin Al-Mustafa Muhammad sallam, akasema hayataka kabla mautik, pupia pata faida uhai wako kijana kabla ya umauti wako. Jaribu upate faida, tumikia kwenye dini ya Allah, ishi kwenye maadili ya dini, heshimu wazee, heshimu viongozi wako, utumie uhai wako kabla Allah hajakupa umauti. Jambo la pili mbio mbio, Mtume salama akasema washababaka kabla haramik, natumia ujana wako sasa kabla Allah hajakupa uzee. Kuna saa utakuwa unasali unajisonya, ukienda kwenye ruku hivi mgongo umekataa unajisonya. Sasa tumia ujana wako, profite ujana ungali na nguvu kabla Mwenyezi Mungu hajakupa uzee. Jambo la pili, la tatu, Mtume salama akasema wa faraghaka kabla shughulik, natumia muda wako lisali moja, kwa sababu kwenye Uislamu asema hakuna taa libre, hakuna. Kila dakika utaulizwa kwa Allah. Bimaana tizama muda wako utumikie vizuri kwenye mambo ya Mungu yanamfurahisha Allah kabla hujawa bize na Mwenyezi Mungu. Jambo la nne akasema Mtume Muhammad sallam, wasihataka kabla sakamik, natumia siha yako, afya yako njema kabla Allah hajakupa maradhi. Utasawikwa, utabakilia mkichwa. Bimaana kabla Allah hajakupa maradhi, itumie siha yako kwenye wakati mzuri. Na wakasema Warabu, asihatu ra'su malul insani, maana yake afya ndio kichwa cha mali ya binadamu. Unajua umemiliki milioni 700 lakini hauna afya njema, hauna faida katika dunia. Lakini ukiwa na afya njema utaona vizuri. La mwisho akasema Mtume Muhammad, wa ghinaka kabla faqrika, natumia utajiri wako kabla Allah hajakupa umaskini. Hiyo ndio usia wangu wa siku ya leo. Tuungane mkono tufanye kazi vijana, kwa sababu mimi napendaga wa vijana wenye kusoma. Mimi nikiwa na uwezo wa kijana ambaye namuona iko vizuri anasoma, anamuonyeshaga namlipia masomo juu afike kwenye malengo. Sio mimi hicho kitu mimi nakuwa nakifaa. Na mtu ambaye anakuwa hana akili, akili ya maana kwa masomo yamemshinda, lazima akajifunze kazi. Msiwafuatilie upande wa pili. Mwenu wanaume shekhe, mtaka unaamka unabana pa kushati. Baba fulani tutakula. Unataka nikamwambie nani? Jazba inapanda. Kumbe inabidi uwe na plan B, uwe na dhamair, uwe na malengo mazuri kwa Mungu, utafanikisha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya kumsikia shekhe wangu Imam.